Matarajio ya fursa za uwekezaji kutoka nchini Brazil yachukua sura mpya kwa Zanzibar mara baada ya taifa hilo kuanzisha ubalozi wa heshima Zanzibar. Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi amesema kuwa matumaini ya serikali ya Zanzibar dhidi ya ufunguzi wa balozi wa heshima Zanzibar utachangia kupanua uhusiano kati ya Zanzibar na Brazil katika maeneo mbalimbali.
Madhumuni ya kukamilisha kazi hii ni kukamilisha ahadi ambazo zimetolewa baina ya mazungumzo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Balozi Alfonso. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa amezungumza lilikuwemo hili la kuanzisha na kufunguliwa. Kwa hiyo kuja kwangu leo ni kuja kuthibitisha yale ambayo wamekubaliana viongozi wawili kwa matendo sasa yanatekelezwa, likiwemo hili la ufunguzi wa ubalozi wa heshima hapa Zanzibar. Mategemeo tunayotegemea katika ubalozi huu yatakuwa ni makubwa kama zilivyo vituo vingine vya ubalozi duniani, na hiki malengo yake yako sawa sawa: kukuza uhusiano, kukuza urafiki, kukuza udugu kwa faida, na tunasema ile mutual benefit, kwa maana ya kwamba tunakuza uhusiano uliopo kwa faida iliyopo kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Tuna mengi ya kujifunza. Tunajifunza masuala ya afya, tunajifunza masuala ya elimu, kukuza biashara, uwekezaji, na tuna hakika kuanzishwa kwa ofisi hii kutakuwa tayari lile daraja la kuwaunganisha wawekezaji wa Brazil kuja Zanzibar, wawekezaji wa Zanzibar kwenda Brazil, na biashara kufanyika baina ya nchi mbili zitaimarika zaidi.
Hata hivyo, balozi wa Brazil nchini Tanzania Abdul Samad Abdul Rahman amesema kuwa lengo la serikali ya Brazil ni kukuza mashirikiano katika sekta mbalimbali ili kuisaidia Zanzibar kukua kiuchumi.
Huu ni ubalozi wa kwanza Brazil kufunguliwa hapa Zanzibar. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Brazil kwa kuniteua kuwa balozi, lakini vile vile kwa serikali ya Jamhuri ya Zanzibar, sorry, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kwa kuweza kufacilitate hii appointment. Kwa kweli kama nilivyokwisha kueleza, ufunguzi huu umetokana na zile promise au ahadi walizozitoa serikali ya Jamhuri ya Brazil kwamba wanataka kukuza mashirikiano katika sekta mbalimbali kuanzia kwenye trade, economic, katika healthcare, katika viwanda.
Abdul Samad ameongeza kuwa zipo fursa nyingi zinatarajiwa kwa vile taifa la Brazil limeanza kutoa misaada kadhaa kwa Zanzibar, hasa kusaidia sekta za afya na maeneo mengine, pamoja na kutoa wito kwa Wazanzibari.
Serikali ya Brazil iko tayari na imeonyesha ile seriousness ya kufanya kazi na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kama nilivyokwisha kuona, uteuzi huu una miezi miwili, lakini katika miezi miwili tayari ahadi zote tatu tumeshatekeleza. Ahadi ya kwanza ilikuwa ni kusaidia katika sekta ya afya. Mimi nilikuwa na delegation kutoka Brazil hivi karibuni ambayo tulikuja kwa ajili ya kusaidia vituo mbalimbali vya afya. Nitoe wito kwa wananchi wote, mchangamkie fursa. Tunafungua hizi nyanja, lakini opportunities ziko nyingi sana. Ubalozi uko hapa, tunaomba muutumie ipasavyo.
Ni kwa mara ya kwanza taifa la Brazil kufungua ubalozi mdogo visiwani Zanzibar mara baada ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kuwakaribisha wanataifa hilo kupitia viongozi wao kuimarisha mahusiano hayo.